Ni swala binafsi sana, yaani mtu kuamua kubadilisha uraia wa nchi yake na kwenda nchi nyingine ni kitu binafsi, ibidi yeye mwenyewe aamue, na akishaamua wewe mwenyewe aweze akaomba, kitu ambacho Simba anaweza kumsaidia ni taratibu tu, utafuata hivi na hivi. Lakini Simba kuandika barua eti tunawaombea hawa, sasa hawa wamekuwa watoto mnaombea shule, labda mimi naonaga hivyo. Lakini watu wazima kama wale mnaweza kuombea uraia. Kwa ni kitu fulani hivi cha hovyo ambacho Simba amekifanya kwenye ile barua. Utaratibu ni kwamba hawa wachezaji 9 wao wenyewe kwa hiari yao wenyewe wakitaka, kama ambavyo tumeona Singida wajitetea, wanasema wachezaji ni wao wenyewe wametaka, si kwamba Singida imeenda ndio imeenda kuwaombea. Kwa hiyo itakiwa hata Simba hawa wachezaji 9 wao wenyewe wawe tayari kwamba sisi tunataka kuwa Tanzania. Labda kwa sababu ni wageni, taasisi ambayo wanaifanyia kazi ingeweza kuwasaidia, bwana utaratibu upo hivi na hivi na hivi, wao wenyewe wanaenda. Kwa hata barua jana nitamani kuona ile barua ya kuomba uraia, labda pale imesainiwa bwana huyu ni Joshua Mutale, labda huyu ni Mukwala, yaani wao wenyewe wahusika, sio taasisi inawaombea. Kweli amejibu vizuri sana na ni kitu ambacho kinabidi kiwe hivyo. Hata kwa amegusia hata kwa timu yake kitokeo kina Max sio kina nani wanahitaji wao wenyewe wataenda kuomba. Taasisi itathibitisha kwamba wao ni wafanyakazi wetu, lakini pia kama hawajui taratibu, kwa sababu taasisi ni Tanzania inajua taratibu, ni kuwaelekeza tunafuata hivi na hivi, baada hapo mambo mengine yanafuata.
Mimi nimecheka kwanza kwa uwepo wa hiyo taarifa kutoka klabu ya Simba, lakini je, Wastara, is it official?
Ni official. Nimesikia Mahara Ahmed Ally amethibitisha kabisa kwamba wao pia wameomba.
Official.
Wameenda kuwaombea wachezaji wao.
Wameenda kuombea.
Yeah.
Basi kama ni official, sehemu moja tunakosea. Yaani mpira wetu sisi tunataka tuufanye uwe comedy. Kwa sababu haiwezekani kwenye vitu serious wewe unaleta utani. Unajua tunataka ligi yetu iwe ligi profession. Sasa kama ni ligi profession, inakuwaje unaleta utani kwenye kila jambo la msingi? Unajua kuna vitu vya kuleta utani na kuna vitu ambavyo hupaswi kuleta utani. Na hii issue ya Simba na Yanga, unajua hata kama watu wameenda shule, lakini inapokuja swala la Simba na Yanga wanataka kujitoa ule utimamu, wanataka kuchukulia kila kitu basi iende tu kiusimba na uyanga. Of course Ally Kamwe ameongea vizuri sana, sio kila kitu lazima upinge, kwamba wao Singida kama wamefanikiwa wachezaji kupewa huo uraia, Simba wangeendelea na biashara zao. Kwani ni lazima na wao waende wakafanya kile ambacho Singida amekifanya? Kwa nini Simba wasingefanya wao wa kwanza kwenda kuomba uraia wa wachezaji wao kama walikuwa na nia ya kuweza kuwaombea wachezaji wao uraia? Kwa ifikie stage kwenye masuala ya msingi tuache kuweka ucomedy, tuache kuweka siasa kwenye vitu ambavyo havihitaji hayo mambo ili kuweza kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri Ahmed Ally of course ni brother ambaye namheshimu, lakini sio kila kitu ambacho anapaswa kuleta ucomedy. Vitu vingine viko very sensitive, vinagusa taifa moja kwa moja. Wewe unaendaje kuleta uchale kwenye kitu kama hiko? Kwa kwangu mimi of course mimi naona
Sasa hiyo issue sio Ahmed peke yake, ni taasisi nzima, kwa sababu chini
kwa taasisi nzima, of course taasisi nzima, yani tuseme hata hiyo Simba yote taasisi, bado unaendaje kuleta uchale kwenye kitu ambacho kinagusa taifa?
Yaani ukizungumza chana unakuwa unazungumzia nini?
Yani ule utani ambao hata unakumbuka bodi ya ligi walitoka hadharani wakasema kwamba tunahitaji sasa hivi tufanye vitu kwa weledi, watu wakiwa wanaonekana wanachekesha chekesha kwenye vitu vya msingi waadhibiwe.
ya sema asemaje waadhibiwe.
Kwa hiyo Simba kuomba uraia kwa wachezaji wao ni utani?
Lakini hawaadhibiwi.
Wai wasingekuwa wao kwanza kwenda kuomba? Kwa nini wafanye hivyo mara baada ya Singida kuona wameomba?
Yaani kwani mimi nikikuona Ayubu umefanya kitu kizuri alafu mimi nikafuata kile ambacho ulichokifanya inakuwa ni utani ama?
Kwa hiyo Singida wameombea wachezaji.
Yaani sasa tuseme kwa maana
Kwa hiyo Simba amemwiga nani? Maana amesema ukimwona mtu anafanya, Simba amemwiga nani?
Ukimuona
yaani si Ayubu amesema kwa maana Simba wamemuona Singida na wao wameenda kuiga, wanahitaji kuomba.
Yes, unajua
Asikuwa ni kuiga jambo zuri.
Singida wamesema hawajaombea, ni matakwa ya
No.
matakwa ya wachezaji.
wachezaji wenyewe.
Si ndio kitu ambacho wanachotakiwa waelimishwe?
Hivi Simba ana mambo mangapi makubwa ya kuweza kufanya ya msingi yani?
Ndio maana nasema Simba kile ambacho amekifanya Simba ni jambo la hovyo.
Simba swala la msingi Simba kuandika barua kwenda kuombea wachezaji uraia hawezi kuwa serious. Simba na michuano ya kimataifa ambao wanatakiwa wakae chini wajiandae kwa utimamu ili waweze kufika nusu finali, sio kukaa kuandika barua ya kwenda kuwaombea wachezaji uraia.
Okay.
Hii hapana.
Na ukiangalia vigezo vya kupata kuwa raia, moja kigezo ni kutimiza miaka 18. Kwa nini waliweka kile? Maana yake unaamini wewe ni mtu mzima, huo mchakato unaweza kuusimamia mwenyewe. Kama ni mgeni, maana yake utahitaji tu kuelimishwa, bwana, mchakato upo hapa na hivi na hivi. Lakini sio taasisi eti inaweza kukuombea kati jambo la hiari, jambo la binafsi. Yaani mtu ambaye anaombewa ni mtoto mdogo anapelekwa shule, tena shule ya msingi ndio anapelekwa shule, anaombewa nafasi. Lakini mtu mzima haiwezekani mtu muombee uraia, kitu ambacho inabidi yeye mwenyewe kwanza hukane uraia wake nchi ya kwanza, bado hapo Haikubali ule wa pili. Unajua hii imewapa room baadhi ya watu, kuna baadhi ya nukuu naziona ambazo sio rasmi za baadhi ya wachezaji. Nimeona moja ni Ahoua anakanusha ombea sio hataki huko raia amelazimishwa sini. Vitu kama hivyo vinakuja kwa sababu watu wanaona ni kichekesho. Inawezaje taasisi ianze kuombea watu raia kati wale ni watu wazima wanaweza kuomba wenyewe?